Nimeona baadhi ya clip watu wakinitag, kila mtu akiongea lake, naona kila mtu anazungumza kuhusu mimi and I don't know what is going on. What is going on on social media? I saw some rumors. Someone tells me that sijui kuna kijana anaitwa sijui nani sijui nani, kijana mmoja anaongeongea mtandaoni huku, hawa vijana vijana wenu. Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku sijui za umbea zinaposti gari zangu. Ndio, zile ni gari za gharama. Gari moja pale ni 1.5 billion alafu gari ingine pale ni milioni 700. Kuna gari ya bilioni 1 na milioni 500, alafu kuna gari la milioni 700. Ukijumlisha zote zinakuja kama bilioni 2 na milioni 400, ambazo wewe unayetizama hii video hujawahi kushika mpaka unakufa mbwa wewe. Bado unakaa amefulia amefulia. Unafikiri kufulia kwangu mimi kutakuwa sawa na kwako wewe? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe unasema nimefulia baada ya gari za bilioni 2.4, bilioni 2.4, bilioni 2 na milioni 400, gari za bilioni 2 na milioni 400, unashangaa kuwa zimebebwa. Sasa unataka itembee zipate panchi. Unajua bei ya tile? Yes brother.
Hello.
Yes, yes bro.
Haya, alishatoka.
Alishatoka juu, siwezi kumuongezea doo, siwezi kumuongezea pesa hapo ya nauli na nini.
Ni vile hata sijui, nimerudi nikaangalia duka nikapata imefungwa, alafu nampigia simpati kwa simu.
Na basi fiti. Basi nitachukua morning.
Morning itakuwa sawa.
Na basi fiti.
Sawa.
Hii pete peke yake hii niliyovaa ni pure gold. Hii unayoiona hapa mkononi, pure gold. Hii kwa pesa za kibongobongo tunatafutana. Hii 1, 2, 3, 4, 5. Hivi mtu aliyefulia anaonekana kama mimi? Umeona hii saa? Hii saa ni pure gold. Unajua ni shilingi ngapi? Mtu aliyefulia hiki kiatu kwanza, angalia boots hii. Wanaojua ndo wanajua. Unajua bei ya hii? Dola 3,500 hiki kiatu. 3,500. Na hiyo unayoiona nimevaa huku juu hizi. Ndio maana uone mafala mafala wakivaa. Hizi ni nguo ambazo tunavaa watu tuko na doo, you know? Hebu andika kwenye comment hapo una shida na kiasi gani kutumia. Najua njaa ndio inakusumbua. That's why mnaongea ongea sana. Talk a lot. Mnaongea mno. Alafu mimi sasa hivi nishaacha kuongea, yaani mimi sasa hivi naongea kizungu. Naona mtandao umechafuka, kila mtu aniongelea mimi. Yaani mwaka unaanza mimi ndo topic ya mwaka. Hapo katikati leo mimi ndo topic. Yaani ukinitoa mimi hakuna topic nyingine. Mnaongea nini? Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Niko hapa. Watoto wa mjini hawaamini macho yao. Kata video hiyo mbwa hawa. Nimeona baadhi ya clip watu wakinitag, kila mtu akiongea lake, naona kila mtu anazungumza kuhusu mimi and I don't know what is going on. What is going on on social media? I saw some rumors. Someone tells me that sijui kuna kijana anaitwa sijui nani sijui nani, kijana mmoja anaongeongea mtandaoni huku, hawa vijana vijana wenu. Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku sijui za umbea zinaposti gari zangu. Ndio, zile ni gari za gharama. Gari moja pale ni 1.5 billion alafu gari ingine pale ni milioni 700. Kuna gari ya bilioni 1 na milioni 500, alafu kuna gari la milioni 700. Ukijumlisha zote zinakuja kama bilioni 2 na milioni 400, ambazo wewe unayetizama hii video hujawahi kushika mpaka unakufa mbwa wewe. Bado unakaa amefulia amefulia. Unafikiri kufulia kwangu mimi kutakuwa sawa na kwako wewe? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe unasema nimefulia baada ya gari za bilioni 2.4, bilioni 2.4, bilioni 2 na milioni 400, gari za bilioni 2 na milioni 400, unashangaa kuwa zimebebwa. Sasa unataka itembee zipate panchi. Unajua bei ya tile? Yes brother.
Hello.
Yes, yes bro.
Haya, alishatoka.
Alishatoka juu, siwezi kumuongezea doo, siwezi kumuongezea pesa hapo ya nauli na nini.
Ni vile hata sijui, nimerudi nikaangalia Duka nikapata imefungwa, alafu nampigia simpati kwa simu.
Na basi fiti. Basi nitachukua morning.
Morning itakuwa sawa.
Na basi fiti.
Sawa.
Hii pete peke yake hii niliyovaa ni pure gold. Hii unayoiona hapa mkononi, pure gold. Hii kwa pesa za kibongobongo tunatafutana. Hii 1, 2, 3, 4, 5. Hivi mtu aliyefulia anaonekana kama mimi. Umeona hii saa? Hii saa ni pure gold. Unajua ni shilingi ngapi? Mtu aliyefulia hiki kiatu kwanza, angalia boots hii. Wanaojua ndo wanajua. Unajua bei ya hii? Dola 3500 hiki kiatu. 3500. Na hii unayoiona nimevaa huku juu hizi. Ndio maana uone mafala mafala wakivaa. Hizi ni nguo ambazo tunavaa watu tuko na doo, you know? Hebu andika kwenye comment hapo una shida na kiasi gani kutumia. Najua njaa ndio inakusumbua. That's why mnaongea ongea sana. Talk a lot. Mnaongea mno. Alafu mimi sasa hivi nishaacha kuongea, yaani mimi sasa hivi naongea kizungu. Naona mtandao umechafuka, kila mtu aniongelea mimi. Yaani mwaka unaanza mimi ndo topic ya mwaka. Hapo katikati leo mimi ndo topic. Yaani ukinitoa mimi hakuna topic nyingine. Mnaongea nini? Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Niko hapa. Watoto wa mjini hawaamini macho yao. Kata video hiyo mbwa hawa. Nimeona baadhi ya clip watu wakinitag, kila mtu akiongea lake, naona kila mtu anazungumza kuhusu mimi and I don't know what is going on. What is going on on social media? I saw some rumors. Someone tells me that sijui kuna kijana anaitwa sijui nani sijui nani, kijana mmoja anaongeongea mtandaoni huku, hawa vijana wenu. Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku sijui za umbea zinaposti gari zangu. Ndio zile ni gari za gharama. Gari moja pale ni 1.5 billion. Alafu gari nyingine pale ni milioni 700. Kuna gari ya bilioni 1 na milioni 500, alafu kuna gari la milioni 700. Ukijumlisha zote zinakuja kama bilioni 2 na milioni 400, ambazo wewe unayetizama hii video hujawahi kushika mpaka unakufa mbwa wewe. Bado unakaa amefulia amefulia. Unafikiri kufulia kwangu mimi kutakuwa sawa na kwako wewe? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Yaani wewe unasema nimefulia baada ya gari za bilioni 2.4, bilioni 2.4, bilioni 2 na milioni 400. Gari za bilioni 2 na milioni 400. Unashangaa kuwa zimebebwa. Sasa unataka itembee zipate panchi. Unajua bei ya time. Yes brother.
Hello.
Yes, yes bro.
Haya, alishatoka.
Alishatoka. Juu siwezi kumuongezea do, siwezi kumuongezea pesa hapo ya nauli na nini.
Ni vile hata sijui, nimerudi nikaangalia duka nikapata imefungwa, alafu nampigia simpati kwa simu.
Na basi fiti. Basi nitachukua.